Hujambo, mimi ni Skola Kisanga na karibu katika Amka na BBC. Katika matangazo haya ya Amka na BBC asubuhi hii, sherehe zimezuka kote katika ukanda wa Gaza kufuatia taarifa za makubaliano ya usitishaji mapigano kati ya Israel na Palestina. Serikali ya Tanzania yasema sampuli zilizopimwa katika maabara yake kutoka mkoa wa Kagera kaskazini magharibi mwa taifa hilo haionyeshi maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa Marburg. Na tutaangazia hatua sasa ya Israel na Hamas kufikia makubaliano rasmi ya usitishaji mapigano na kuachiwa huru kwa mateka huko Gaza. Ni ya kuaminiwa kwa sasa?
Hivi sasa lakini kuna matumaini makubwa zaidi ni kwamba juhudi ziliimarika na pande hizo mbili ziliweza hatimaye kukiuka vile vizingiti ambavyo vilikuwa vinasababisha makubaliano ya hapo awali kuvunjika.
Lakini kwanza nampisha mwenzangu Nasteha Muhamed anakusomea muktasari wa habari za ulimwengu. Nasteha, karibu.
Shukran Skola. Kumekuwa na sherehe katika eneo la Gaza huku habari za makubaliano ya kusitishwa kwa vita vikisambaa. Picha kutoka Deir al-Balah na Khan Yunis zilionyesha Wapalestina wakisherekea huku wakipeperusha bendera ya Palestina licha ya mashambulizi ya anga ya Israeli yakiripotiwa katika maeneo mengine ya Gaza. Lakini baadhi ya familia za mateka wa Israel walionyesha furaha na utulivu mkubwa, lakini wengine katika mji wa Tel Aviv walikuwa na wasiwasi kwamba mpango huo huenda usitekelezwe kikamilifu.
It's like a roller coaster.
Ni kama mchezo, hatujui kama wako kwenye orodha, kama watarudi kwenye awamu ya kwanza, kama wako hai. Kwa kweli hatujui chochote na inaogopesha.
Scary.
Katika makubaliano hayo kati ya Hamas na Israel, Hamas itawaachilia mateka 33 wa Kiisraeli na Israeli ikiachilia wafungwa wa Palestina wapatao 55. Lakini bado waziri mkuu wa Israel hajatoa tamko lolote mpaka sasa kufuatia makubaliano hayo ya kusitisha vita kati ya Israel na Hamas. Mazungumzo ya kusitishwa kwa vita yamefanywa na serikali ya Qatar, Misri na Marekani. Rais Biden amewaonya Wamarekani kuhusu kuachiwa kwa madaraka kwenye mikono ya watu wachache ambao ni matajiri. Biden alisema haya katika hotuba yake ya kuaga Ikulu siku 4 kabla ya yeye kuondoka madarakani.
Today, an oligarchy is taking shape in America.
Leo mfumo wa watu wachache inachukua mkondo mpya nchini Marekani. Utajiri na ushawishi inatishia sana demokrasia yetu yote, au haki za kimsingi na uhuru kila mtu kusonga mbele. Tunaona matokeo kote Marekani na tumeona haya hapo kabla, zaidi ya karne moja iliyopita.
More than a century ago.
Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau anasema Ottawa itazingatia hatua zote zinazowezekana za kukabiliana na hatua ya Donald Trump kama atatekeleza tishio lake la kutoza ushuru wa asilimia 25 kwa uagizaji wa bidhaa kutoka Canada. Akizungumza baada ya kujadili suala hilo na viongozi 13 wa majimbo ya Canada, Bwana Trudeau amesema anaunga mkono kanuni ya mwitiko wa dola kwa dola. Lakini waziri mkuu wa jimbo lenye utajiri wa nishati la Alberta hakutia saini mkataba wa pamoja. Danielle Smith amesema anapinga kupunguzwa kwa takriban mapipa milioni 4 ya mafuta yanayosafirishwa kwenda Marekani kila siku. Robo tatu ya mauzo yote ya nje ya Canada inakwenda Marekani. Na hatimaye Cuba imeanza kuachia huru wafungwa siku moja baada ya Rais Joe Biden kuondoa nchi hiyo kwenye orodha ya mataifa ambayo yanafadhili ugaidi. Wengi wa wafungwa hao walikamatwa kwa kufanya maandamano. Hii ni BBC.
Alhamisi ya Januari 16 mwaka wa 2025. Muktasari wa habari za dunia huo umesomwa kwako na mwenzangu Nasteha Muhamed akiwa studio zetu za Nairobi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio wa shirika. Kama uko kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tusikilize kupitia Redio Muungano Beni, Redio Voice of Busoga na Redio Lira kama unapatikana kule Uganda. Tanzania ni pamoja na Radio Free Africa, Nuru FM kule Iringa, Budi FM Morogoro na internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia msikilizaji yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Rambaza tu andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Wachunguzi wa rushwa nchini Korea Kusini wanasema rais aliyeondolewa madarakani Yoon Suk Yeol Anakataa kujibu maswali yote ambayo anahojiwa. Alikamatwa Jumatano kuhusiana na uwekaji wake wa sheria ya kijeshi kwa muda mfupi mapema mwezi Disemba mwaka uliopita. Polisi walilazimika kuvunja vizuizi vilivyowekwa na idara ya usalama ya rais ili kuingia katika makazi yake huko Seoul. David Nkya na taarifa kwa kina.
Katika ujumbe kwa njia ya video, rais huyo amesema kwamba alikubali kufika mbele ya uchunguzi ili kuzuia umwagaji damu wowote ambao ungeliweza kutokea kwa nchi yake, ingawa ameelezea uchunguzi huo kuwa ni kinyume cha sheria. Chama cha upinzani cha Democratic Party kimesema kwamba kukamatwa kwa Rais Yoon ni hatua ya kwanza ya kurejesha utulivu wa kikatiba na utawala wa sheria. Kweong Seong-dong ni mbunge wa chama cha Yoon cha People Power Party, yani PPP. Huyu pia ndiye kiongozi wa chama hicho katika bunge la kitaifa. Katika taarifa yake kwa wanahabari, amepinga vikali kukamatwa kwa Rais Yoon.
Nataka kuuliza kama hii ilikuwa ni kukamatwa kwa ajili ya uchunguzi au kukamatwa tu ili mradi akamatwe. Nani amepindua taifa zima katika kipindi cha wiki mbili zilizopita? Je, ni kweli kwa nchi au watu wake? Tukio lisilofikirika limetokea mchana kweupe mnamo mwaka 2025. Historia itaandika ukweli kwamba ofisi ya uchunguzi wa rushwa na polisi walitekeleza hati isiyo ya haki na isiyo halali, na mahakama ilishiriki katika utekelezaji huu usio halali wa waranti, na chama cha upinzani kulitishia ofisi ya uchunguzi wa rushwa. Tunaweza kusema nini kwa hakika kwa wakati huu? Wananchi lazima wahisi kuchanganyikiwa na kufadhaika zaidi kuliko sisi kama wabunge. Kwa mara nyingine tena, natoa pole nyingi kwa wananchi kwa matukio ya kusikitisha yaliyotokea kwa nchi yetu.
Kwa muda wa mwezi mmoja uliopita, Yoon mwenye miaka 64 alikuwa amejificha ndani ya nyumba yake katikati mwa jiji la Seoul, huku wafuasi wake na wapinzani wakikusanyika nje wakiligeuza eneo hilo kuwa la maandamano na mvutano mkubwa kutokea baina yao. Tangazo la mshtuko la Yoon la sheria ya kijeshi mnamo Disemba 3 mwaka jana lilisababisha mgawanyiko mkubwa na maoni tofauti bungeni na nchi nzima.
Ni taarifa yake David Nkya. Serikali ya Tanzania imesema sampuli zilizopimwa katika maabara yake ya kitaifa kutoka mkoa wa Kagera kaskazini magharibi mwa nchi hiyo hazionyeshi maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa Marburg. Waziri wa Afya Jenista Mhagama amesema wizara ilichukua hatua ya kutuma jopo la wataalamu ili kukusanya sampuli na kufanya vipimo vya maabara. Zaidi na Florian Kaijage.
Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Wizara ya Afya ya Tanzania imeuhakikishia umma kuwa mifumo ya ufuatiliaji wa magonjwa nchini humo imeimarishwa ili kuhakikisha wanabaini hali hatarishi na kuchukua hatua haraka dhidi ya tishio lolote la kiafya. Taarifa hiyo imeeleza kuwa kufikia Januari 15, vipimo vya sampuli zilizochukuliwa vilikuwa hasi. Jumanne, Januari 14, Shirika la Afya Duniani WHO lilionya kuhusu mlipuko mpya wa virusi vilivyoshukiwa kuwa vya ugonjwa wa Marburg ambao kwa dalili unashabihiana na Ebola, ikisema watu 8 walikuwa wamefariki dunia. Ilisema kulikuwa na jumla ya wagonjwa 9 walioshukiwa kuambukizwa virusi hivyo mkoani Kagera katika wilaya za Biharamulo na Muleba. WHO iliripoti kuwa wagonjwa wakiwemo watumishi wa afya walikuwa wametambuliwa na walikuwa chini ya uangalizi. Ugonjwa huo unaoenea kwa haraka, dalili zake ni pamoja na homa, maumivu ya misuli, kuhara, kutapika na wakati mwingine kifo kutokana na mgonjwa kupoteza damu kwa wingi. Tanzania ilikumbwa na mlipuko wa kwanza wa Marburg Machi 2023 katika wilaya ya Bukoba na kuua watu 6 na kudumu kwa takriban miezi miwili. WHO ilionya kuwa bado kulikuwa na hatari ya mlipuko wa sasa kuenea katika maeneo mengine ya kikanda kwa sababu mkoa wa Kagera una shughuli nyingi za watu wanaovuka mipaka kutoka au kuelekea katika nchi za DRC, Uganda, Burundi na Rwanda. Desemba 2024, Rwanda ilitangaza kutokuwepo tena kwa Marburg nchini humo baada ya watu 66 kuambukizwa virusi hivyo na 15 kati yao kufariki dunia.
Ni Florian Kaijage. Nchini Rwanda, nyota wa mitandao ya kijamii Aimable Karasira amelikataa jopo la majaji linaloendesha kesi dhidi yake. Ni baada ya mahakama kumtaka aanze kujitetea dhidi ya makosa yanayomkabili na kukataa akisema ni mgonjwa. Karasira, msanii na mhadhiri wa zamani wa chuo kikuu cha Rwanda ambaye alipata umaarufu kwenye mtandao wa YouTube, alituhumiwa kwa uhalifu wa mauaji ya kimbari ikiwa ni pamoja na Kuyakana mauaji hayo, kusababisha machafuko ya umma na kutoweka wazi chanzo cha mali yake. Amekanusha mashtaka hayo. Ifuatayo ni taarifa ya mwandishi wa BBC Yves Bucyana.
Ilipangwa kwamba mtuhumiwa Aimable Karasira angeanza kujitetea dhidi ya uhalifu alioshtakiwa, lakini haikufanyika. Karasira aliambia mahakama kuwa gereza la Mageragere mjini Kigali lilimfanyia vipimo na kugundua kuwa kiwango chake cha sukari kilikuwa juu sana. Mahakama iliomba uthibitisho unaoonyesha ugonjwa wake, huku akijibu kuwa wakitilia shaka waulizie taarifa kwenye uongozi wa gereza. Katika kikao cha kesi Jumatatu iliyopita, mahakama hii iliamuru wawe tayari kujieleza kuhusu ushahidi wa video uliotolewa na upande wa mashtaka ukijumuisha makosa ya kudharau na kukana mauaji ya kimbari, kusababisha machafuko kwa umma na kueneza uvumi, pamoja na kosa la kutoweka wazi chanzo cha mali yake. Ni mashtaka ambayo Karasira anakanusha na kusema kuwa yeye ni mwanaharakati wa masuala ya kijamii na kisiasa na kwamba mazungumzo yake kwenye mtandao wa YouTube yanaeleza ukweli kuhusu kile kinachoendelea nchini Rwanda, hususan yaliyojiri wakati wa mauaji ya kimbari. Ni wakati ambapo mazungumzo hayo kwa wengine yanaonekana kama ya kuipinga serikali. Mawakili wake waliruhusiwa kupakua baadhi ya video hizo hata wakitumia ofisi za mahakama baada ya kuonyesha kuwa mamlaka ya magereza iliwakatalia kufanya hivyo katika ofisi za gereza. Hoja ya mawakili wa utetezi imekuwa kwamba mteja wao anaumwa sana na hawezi kusimama kizimbani kwa kesi hiyo, lakini mahakama ikashikilia kwamba haiwezi kutoa uamuzi wowote pasipo na uthibitisho wa ugonjwa wake. Baada ya mabishano makali mahakamani, hakimu aliamua kesi hiyo kuendelea, jambo ambalo Karasira amekataa na kutangaza kulikataa jopo la majaji ambalo mwenyekiti wake ndiye mkuu wa mahakama hii inayosikiliza kesi za uhalifu wa mauaji ya kimbari. Kinachofuata sasa ni kwamba mahakama hii itafanya ripoti kuhusu tukio hilo na kuiwasilisha kwa mahakama ya juu ambayo itaamua iwapo jopo hili litaendelea kuwa na mamlaka ya kusikiliza kesi hii au ikiwa litateuliwa jopo lingine.
Ni taarifa yake Yves Bucyana, na moja kwa moja inatupeleka viwanjani sasa na Shadrack Mwansasu. Kwa nini nakusahau?
So
Jezi hiyo ulovaa inanichanganya.
Aya, bwana, tutazungumza mengi hapo baadaye. Shukrani sana Skola Kisanga. Ni kwamba barani Afrika, michuano ya mataifa ya Afrika ambayo yanashirikisha wachezaji wanaocheza ligi za ndani mwaka huu 2025 kwa maana chani, tayari makundi ya timu zote ambazo zitakwenda kushiriki michuano hiyo imepangwa usiku wa jana, ambapo kundi A lina Kenya, Morocco, Angola, DR Congo, Zambia. Kundi B ama B ni Tanzania, Madagascar, Mauritania, Burkina Faso, Jamhuri ya Kati, na kundi C ama C Uganda, Niger, Guinea na Qualify 1 pamoja na Qualify 2. Kundi D ama dada Senegal, Congo, Sudani pamoja na Nigeria. Kwingineko, baada ya kutoka kupata maumivu ya kupoteza michezo miwili ya kuwania mataji na kufungwa na Newcastle United katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa kombe la Carabao na kuondoshwa pia na Manchester United kwenye kombe la FA, klabu ya soka ya Arsenal usiku wa kuamkia hii leo ilipeleka faraja kwa mashabiki wake kufuatia ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Tottenham kwenye mchezo wa ligi kuu ya England. Matokeo mengine, Everton wao wamechapa 1-0 na Aston Villa, huku Leicester City wao wakipoteza 2-0 mbele ya Crystal Palace. Newcastle United wao wamewalima 3-0 Wolverhampton, na leo Ipswich Town wapo nyumbani dhidi ya Brighton, na Manchester United wao watawakaribisha Southampton. Katika masumbwi, mwandaji wa mapambano ya kimataifa Eni Eddie ama Eddie Hearn amesema kwamba bado amedhamiria kufanikisha kuandaa pigano mapambano litakalokutanisha mabondia wa kike huko Katie Taylor akicheza dhidi ya Amanda Serrano huko Croke Park katika shindano la tatu, na mpinzani wake huyo mkubwa Taylor alimshinda nyota kutoka Puerto Rico Serrano katika shindano la pili la Classic katika pambano lao la marejiano ama marudiano huko Texas miezi miwili iliyopita, huku mwanadada huyo raia wa Ireland akifanikiwa kutetea taji lake la dunia la uzani wa light weather. Na katika riadha ya kimataifa, mwanariadha wa Uingereza Emile Cairess ataongoza mbio za Uingereza katika mbio za London Marathon za mwaka huu, ambapo pia mwanariadha Eilish McColgan atashiriki kwa mara ya kwanza, lakini ikumbuke kwamba Cairess alimaliza nafasi ya tatu katika mbio za mwaka jana kabla ya kushika nafasi ya nne katika mbio za marathoni za Olimpiki.
Asante Shadrack Mwansasu, maana ni muda unakwenda unakwisha tu.
Asante, nahitimisha dondoo za kimichezo. Skola Kisanga, shukrani sana.
Shukran.